Bwana ni mwema na wakati wote. Basi niwakaribishe sana mliomo humu ndani na wale ambao mnanifuatilia online, niwakaribishe katika Bible study ya leo, kujifunza Biblia leo. Ninatamani sana unifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa ni nini ninasema. Na somo ambalo tunaenda kujifunza litatusaidia sana kuweza kufahamu nyakati hizi za mwisho shetani anatumia fundisho gani jingine kando na la kulazimisha ibada ya Jumapili iendelee kushika nini kasi, ikubaliwe na serikali, ikubaliwe na kila taasisi, ikubaliwe na kila mtu, ikubaliwe na mabunge, mahali pa kutunga sheria, popote pale. Shetani amekusudia ibada ya Jumapili ikubalike. Lakini liko fundisho jingine ambalo shetani na madhehebu ambayo ameyaweka chini yake. Tulioangalia kwamba madhehebu yote amefanya kosa kubwa, si ndio? Jumamosi, eh? Sasa leo tunataka tuangalie shetani tena anatumia fundisho gani ili kuweza kudanganya watu. Sasa yako mafundisho mawili makuu, nataka niangalie la pili, maana lile la kwanza mchungaji Oscar Mbajo nimepata ya kwamba amewafundisha vizuri, na kwa namna alivyoniambia manake ni kwamba ni kuelewana, mmeelewana, si ndio? Basi tunapoenda kuanza niwaalike tupige magoti alafu tuweze kuomba na kisha tuanze. Na tuanze, tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, ni asante tena kwa ajili ya wakati huu. Wewe uliye Mungu wetu na wewe unaishi mahali pasiri juu mbinguni na ndani ya mioyo ya watoto wako. Tumekusanyika tena hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako, mimi na watumishi wako walioko humu ndani na wale wanaotufuatilia mitandaoni, wote tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tukusii Baba yetu unayetupenda, utuongoze tunapoanza hata mwisho. Utujalie Roho wako mwema afundishaye, asemaye na mioyo, abadilishaye, atakasaye kwa kutumia neno lako. Hivyo Baba, tunakusihi utupatie hata wajumbe wako kutoka mbinguni wawe pamoja nasi. Tafadhali Baba yetu, tunakusihi, sema na mioyo yetu, zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie somo hili litusogeze kabisa karibu na kiti chako cha rehema. Sante kwa sababu utatenda hivyo, lakini pia tunakusihi ufunue hila za shetani katika wakati huu wa mwisho. Baba, endelea kuwa pamoja na sisi, useme nasi, nitumie mimi mtumishi wako sawasawa na mtakavyo wewe. Ondoa kabisa mawazo ya kibinadamu, bali neno lako tu ndilo liseme na watoto wako, na kila atakayesikia amsha roho yake na kuweza kutambua. Baba, asante kwa sababu utatenda na yakuwa utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba na kushukuru kwa jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Haya, sasa nitaenda kusema kwanza somo lenyewe, somo ambalo shetani ni masomo mawili ambayo shetani amekusudia kuyatumia katika siku za mwisho. La kwanza ni kulazimisha na kupenyeza hila za ibada ile ya Jumapili iweze kutunzwa na kila mtu dunia nzima iweze kuabudu katika siku ya Jumapili. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Lakini liko fundisho la pili ambalo shetani anatumia ni fundisho la kutokufa kwa roho. Kutokufa kwa roho. Sasa ili twende tujifunze hili somo, nitakuwa na swali ambalo linauliza hivi: hivi mtu akifa anaenda wapi? Unaona hilo swali eh? Mtu akifa anaenda wapi? Hilo ndicho ambacho tutaenda tukitafakari leo, na ninakuomba sana nifuatilie, chukua kalamu na karatasi, Nifuatilie. Na kama kuna mahali hutanielewa na kuomba tafadhali uniulize, sawa? Uniulize, sawa? Usiogope, we niulize mimi, nitajibu kama inawezekana kujibu. Nikiwa sijui nitakwambia sijui. Sawa? Haya. Je, mtu akifa anaenda wapi? Natumai ya kwamba sisi sote tulioko hapa mmewahi kuona mtu amefiwa. Mmewahi kuona sisi wenyewe tunafiwa, si ndio? Wengine baba, mama, wajomba, bibi, babu na wapendwa wetu ambao tunawapenda kabisa, marafiki zetu wanafariki. Sasa swali la kujiuliza ni hivi, baada ya kufa hao ndugu zetu huwa wanaenda wapi? Maana leo huko duniani ziko nadharia nyingi. Ukienda kule kwa Wahindu, wao wanasema mtu akifa wanachoma kabisa na majivu, wanachoma, yani mtu hawaziki, wao wanaweka kuni, wanamchoma, anabaki majivu, wao hawana makaburi. Lakini wanajua ya kwamba roho yake, ile roho inatoka inaenda mbinguni, yani inaenda kujitengeneza, anazaliwa mnyama mwingine. Yani hiyo roho yani inaenda kuzaliwa kwenye mnyama, inaweza kuwa ni mtu, ila roho hiyo ikaenda ikazaliwa ikawa ni ya kuku, au akawa mjusi, au akawa ng'ombe. Unaona? Yani wanamaanisha kwamba roho hiyo inaweza ikaenda mahali ikaenda ikarudi tena. Sasa na mimi hapa najua hata nyinyi pia mna mawazo ambayo mnayajua, na wengine wanasema mimi kwa kweli sijui. Sasa leo tutajaribu kuangalia hiki kitu mpaka tufikie kusudi ambalo Mungu amekusudia tufikie, sawa? Ya, na tusipoelewa hapa tutakuja tuendelee. Wako tena watu ambao wanaamini ya kwamba, sikiliza, yaani mtu akifa roho inaondoka inaenda mbinguni kwa Mungu, inaenda kulazwa mahali pema peponi. Tumesikiaga hizo kwenye mataarifa ya habari. Wanaamini kwamba ikienda pale Mungu naye anapokea ile roho, anaitengenezea kitanda vizuri, anailaza kama ni ya mtenda mema. Wengine nao wanaamini kwamba hiyo roho kama ni ya mtenda mabaya inaenda mahali panaitwa Jehanamu, mahali ambapo kuko na moto mpaka leo. Kwa hiyo akienda pale unatumbukizwa pale, inakuwa unaungua pale, huku mwili wameuzika, hiyo roho ndo inaenda huko. Unaona hayo? Haya, tutakuja tuangalie yote hiyo. Wako Waislamu na hao wanaoamini hivyo, nyingine naenda mbinguni, nyingine naenda jehanamu, na kuna moto unawaka. Tena ni makanisa mengi sana ya Kikristo yanaamini hivyo, na huenda hata nyinyi mnaamini hiyo. Biblia haijawahi fundisha hayo yote, nayo yasema hayo, Biblia haijawahi fanya nini? Haijawahi fundisha. Nataka tuisome Biblia taratibu kabisa kwa kutafakari, na nikasema ukiwa una swali uulize mimi, usiende na hilo huko, uniulize mimi, maana najua huko kuna waongo wanaoamini hivi hivi, sawa, kando wameacha Biblia, wao wanaamini ya kwa. Sasa ukienda neno ukawaambia bwana, nimefundishwa hivi, kama hujaandika hiyo, wataenda kukukaba maswali, utashindwa. Na ni waongo wako huko, na ninajua kama wangekuja hapa wasingeweza hata kuuliza swali. Na niwaambie mimi nikiwa nakuja hapa hivi, sawa, na waambieni kama kuna mchungaji wako, mwalimu, sijui nani, mzazi, wewe mwambie hivi, twende. Mwalimu anaruhusu maswali, uuliza, utajibu hapa hapa, asije akakusumbua huko. Mwambie wewe twende, uje naye hapa. Ndio unajua tumesoma Biblia, tunaelewa tunachokifundisha. Sawa? Wako Waislamu wao nao wana, kama kuna dini na matatizo ni hii. Wacha nakuonyesha kilipo hapa. Yaani hivi wanaamini hivi Waislamu. Samahani kama kuna Muislamu, samahani. Ila nisinge kupendekezea ukafata hii imani ni mbaya. Inasema hivi, mtu akifa, akishakufa wanambeba wanampeleka kaburini. Wakishafikisha pale kaburini wakazika, wanafukia. Wakishafukia, wakati wanaondoka pale kaburini, anakuja malaika, anakuja anza uliza huyo mtu humo ndani, Anamuuliza maswali, maisimuka, jina lako nani? Humo kaburini. Na huyo malaika anakuja ako na rungu kubwa. Ukikosea jibu anakugonga nyundo nguu, unaenda kukudondokea mbingu ya saba. Na huko unakutana na hayo hayo maswali, wanaitwa adhabu ya kaburi. Unagongwa nyundo nguu huku na huku nguu. Sasa yote tunayaangalia hapo. Na Waislamu wengi wanaogopa kitu kinachoitwa adhabu ya kaburini. Wengi sana wanaogopa. Ndio maana unasikia subirini siku ya kiyama mtaona, anakutishia. Wanawatishia watu. Acha kutishwa. Nitakwambia adhabu hii, yani adhabu ya siku ya mwisho iko kweli, ni kweli, na inakujaje? Bwana nisaidie tu, tutajifunza, sawa? Sasa angalia hii, nataka nianze na hii clip uone watu wanauliza nini. Una hatari sana. Yani hizi dini nawaambieni ni malango ya kwenda jehanamu. Acha uone huyu mtu. Watu
ربي الله. من دينك؟
huyu ndugu huyu unayemuona huyu mwenye sanda huyu ndo amekufa huyu. Sawa eh? Ndo huyu amekufa. Sasa malaika hao wenye mashuka meusi kaburi ndo wamemjazana hivyo. Wanamuuliza jina lako nani? Anasema, unaona hii?
ربي الله. من دينك؟ ديني الإسلام.
Unaona anaulizwa dini yako gani? Unaweza jina lako nani? Ukisema Paulo, unajua jina langu mimi la Paulo haliko msikitini. Wanajua huyu hawa malaika hawa wanajua huyu sio wa huko. Unatakikana useme Abudala, Abubakari, Makata, Maimuna, yale majina ya majini majini ndio iko hiyo. Sawa eh? Ya waganga wa kienyeji. Sikia, mganga wa kienyeji maarufu anaitwa Abubakari, Abudukari, ndo hayo. Sasa huyu amekufa, hao malaika wamemtokea humo kaburini, wanamhoji. Naona hayo mafundisho hayo. Wanaulizwa unaitwa nani? Anasema. Anaulizwa dini yako gani? Wanakuuliza jina la imamu wako ni nani? Ukishindwa kujibu haya maswali unagongwa nyundo. Uongo, hakuna mahali pameandikwa. Acha ona, sikia.
ربي الله. من دينك؟ ديني الإسلام. من هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ هو رسول الله.
Mtume wako nani? Anaulizwa, anajibu.
قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت.
Kitabu chako ni gani? Wao unasema. Na wanaongeaga Kiarabu wao msikitini na wapi? Na Mungu wao hasikiagi lugha zingine, anaongeaga tu Kiarabu tu, hajawahi kutafsiriwa hata Kiswahili.
وينادي مناد في السماء أن صدق عبدي فافرشوه وافتحوا
Unaona wanakompeleka eh? Alipojibu maswali hayo akashinda, eti akapelekwa wapi? Peponi. Na huko peponi ukifika, wanaamini hivi, kama ni mwanaume unapewa wanawake sijui ngapi, 70 sijui, ni tabu tupu, yani ni shida.
له بابا إليها.
Kwa hiyo huyo anamshukuru Mungu, sasa amefika wapi huko? Peponi. Unaona hiyo mafundisho hiyo iko. Hao wako kaburini, wanagongana huko, wanaulizana maswali huko kaburi. Tari sana. Sasa nataka kwanza tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya yake ya 7. Nataka tuangalie kwanza hivi mtu aliumbwaje kwanza. Tutarudi hapa kwenye hawa. Naomba nisomee Mwanzo sura ya 2 aya yake ni ya 7. Naomba tusome sana hilo andiko kwa kulitafakari, linatosha kabisa hata kufundisha watu wakanielewa, hata hamna haja ya kwenda mbali. Mwanzo sura ya 2 fungu lake la 7. Hebu nani atusomee? Soma kwa sauti dada. Soma tu, siogope.
Bwana Mungu
Bwana Mungu
akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Huyo Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Halafu akaongeza na nini eti? Akaongeza na pumzi ya uhai. Hii pumzi ya uhai iliwekwa wapi? Puani, si ndio? Halafu mtu akawa nani?
Angalia hii nafsi hai. Unaona nilichoandika? Nimeandika hesabu tu ya Biblia ndogo tu. Yaani kila alichokifanya nani? Mungu. Alichukua mavumbi. Mavumbi si udongo. Mavumbi sio mchanga. Mavumbi ni muunganiko wa vyote, mchanga, udongo, umo vote viko umo, madini yote yaliyoko kwenye ardhi, hayo yote ni nini? Ni mavumbi. Na ndio maana unakuwa uko na vitu. Watu wanasemaga eti mimi ni udongo. Ah, ni wewe, mimi sio udongo, mimi ni mavumbi. Kwa nini? Udongo ukinyeshewa mvua, ungekuwa unapigwa mvua hapo unadondoka, unayeyuka kwa heri. Tunaimba parapanda Italia basi. Si udongo peke yake. Unaona kuna meno. Meno hii tuko nayo. Hey, sasa ya kwangu yameungua, achana nayo. Meno hii tuko nayo eh. Hii meno tuko nayo hii ni tofauti na udongo, iko na madini mengine, nywele hizi, si ndio? Sasa tuangalie kwanza Mungu, mavumbi hii, angalia hii, nataka nikwambie kitu. Mavumbi aliyochukua Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai. Tuangalie kwanza mavumbi ni nini? Yaani mavumbi imeunda nini? Sawa eh? Halafu tuangalie pumzi ya uhai ni nini? Halafu eti mtu akawa nini? Nafsi hai. Kwanza nikupe definition nzuri ya neno nafsi. Najua watu hawajui. Sikia nafsi, sijui imefanya fanyeje. Ni wewe sikiliza. Neno nafsi manake ni mtu. Ni muungano wa mavumbi na nini? Na pumzi. Mtu akawa nafsi. Manake kabla ya hii na hii hakuwa nafsi. Unanipata? Ehe, hiyo ni Biblia tu tunasoma tu hapo tu. Kwa hiyo mavumbi inaunda nini ambayo ako nayo mtu, sawa eh? Enda Ayubu, wacha uone. Enda Ayubu 10. Ayubu 10, soma aya yake ya 10. Nikuonyeshe mavumbi inaunda nini. Halafu nitakuja hii pumzi ya uhai nayo inaunda nini. Hey. Ayubu 10 aya yake ya 10, 10 10. Ayubu. Enda hapo. Ehe.
Je, wewe hukunimimina
Je, wewe huku ni mimina kama nini? Kama maziwa. Ayubu alikuwa anaelewa hii mavumbi ni nini. Akamwambia Mungu, wewe hukunimimina kama maziwa. Ehe.
na kunigandisha mfano wa jibini?
Na ukanigandisha mfano wa jibini. Ndio maana unaona tuko na uimara eh? Anasemaje? 11.
Umenivika ngozi na nyama,
Umenivika nini?
ngozi na nyama,
Ngozi, alafu na nini? Na nyama, alafu
na kuniunga pamoja kwa mifupa na mishipa.
mifupa plus what? Unaona hii kitu hii. Hii kitu yote inaunda nini? Na wewe wacha sikiliza wewe. Ayubu anatuambia vitu vya msingi vizuri vya kuzingatia. Kumbe juu yetu tumevikwa nini? Ngozi. Baada ya ngozi nini inafata? Nyama. Baada ya nyama nini inafata? Mifupa. Baada ya mifupa nini tena? Mishipa. Yote ni mavumbi. Unaona Biblia inavyotufundisha? Yani mimi huwa napenda, sijui kama wengine hampendi. Yani napataga siri nzito. Kwa hiyo usisubiri tu mpaka wanasayansi wakwambie. No, Biblia ishasema tangu mwanzo. Wewe utapitia tu hapa nervous system, sijui ile movement mnaosoma form 3 movement imeunda sijui mifumo ikoje, locomotion sijui na manini, yote haya, nyama hizi zote, ngozi ambao mnasoma kwenye coordination, vyote hivi vyote Mungu ashaandika kitambo, yeye anajua. Wewe unakuja kuunda ingine tu mpya. Yaani leo unajifanya mwanasayansi, unasoma kile ambacho Mungu ashafanya nini? Shasema. Kwa hiyo mavumbi inaunganisha ngozi, nyama, mifupa na mishipa na mingine yote iko. Hayo ni mavumbi. Sawa, twende tuangalie roho nayo ni nini? Hii pumzi ya uhai ni nini? Enda Ayubu, hiyo hiyo Ayubu atuambie. Ayubu 27 aya yake ya 3. Enda hapo.
Enda hapo 27 aya 3. Ndio tuje tuangalie sasa mtu akikufa anaenda wapi?
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima,
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na nini? Na roho ya Mungu hii katika nini? Pua yangu. Kumbe kile kilichopuliziwa puani ambao ni pumzi ya uhai, Ayubu anasema ni nini? Ni roho. Aha. Nitaka nifundishe hivi. Napenda kufundisha kuliko kuhubiri. Maana ningetoka jasho hapa mpaka nikaongea na zile lugha za Jumamosi ingekuwa ni tabu sana. Kwa hiyo wala tujifunze hivi, sawa eh? Kwa hiyo kumbe pumzi Biblia inatuambia ni roho. Na mavumbi ukijumlisha na nini? Na pumzi ambayo ni roho, unapata nini? Nafsi hai ambayo ni nani huyu? Ni mtu mwenyewe, si ndio? Hizi ni hesabu dogo za kujumlisha tu na kutoa. Sasa swali la kujiuliza ni hii. Kama ukichukua mavumbi na roho ambayo ni pumzi tukapata nafsi ambayo ni mtu, si ndio? Sasa swali, mtu akifa anakuwaje? Sawa eh? Ehe. Mtu akifa, oh, dasta. Kwa hiyo unachukua nini? Wacha nikupe hesabu moja hapa. Si hapa umenielewa vizuri? Eh? Haya, wacha nifute hapa kidogo tu, wacha nifute kidogo. Nisaidie dasta kama iko. Hii hata nisiposema, hii nisipofuta haina shida. Haya, nataka nikuwekee hesabu moja zuri. Haya, asante. Haya, nataka nikuwekee hesabu moja zuri hapa ya kutoa, maana hiyo nilikupa ya kujumlisha. Sasa jipange kutoa. Sawa eh? Haya, tunatoa nini? Hii hapa. Tunatoa nafsi, chukua nafsi eh? Nafsi. Si ndio? Haya. Toa nini? Toa roho. Si ndio? Unapatana nini? Dada, najibu swali, jibu, jibu. Unapata nini? Wewe. Unapata nini? Mavumbi safi. Iko hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu huyu ni nafsi, huyu ni mtu eh? Huyu ni nani? Ni mtu. Akitolewa roho anabaki nini? Na hii roho ni nini? Hiyo ndo nataka sasa uwe uzingatie. Sawa? Wacha nije nikuonyeshe watu. Kuna mafundisho ya uongo hapa na kuonyesha tu hapa kidogo tu. Wewe nisikilize tu hapa nije ndio utakuja kuelewa hii. Usikie. Kwa hiyo mtu ukimtolea roho anabaki nini? Na hii roho tumeona ni pumzi ya uhai. Sasa swali la kujiuliza kwanza. Yale madai ya kusema Mungu alaze mahali pema peponi roho ya marehemu yatakuwa ya kweli? Na hiyo roho ni pumzi ya uhai. Ona hii pumzi hii ambayo napumua hii. Unaweza laza. Unaweza ukatengeneza kitanda chake. Madhehebu yanasingizia Mungu kesi ambayo hata hafanyi. Sawa? Wacha. Na sikiliza vizuri. Unatuona sisi tuliomo humu ndani. Tofauti yetu na marehemu yuko mochwari saizi ni kwa sababu marehemu hana nini? Sisi tuko nayo. Marehemu hana. Kwa hiyo tofauti yako wewe unayetembea na marehemu aliyeko mochwari na aliyeko makaburi ni kwa sababu hana nini? Hana roho. Sasa mimi nitashughulika na hii roho hii, maana hii ndio imeleta tabu nyingi sana. Hii. Wacha nikusikilizishie uone. Nisome kwanza Mhubiri 12, nisomee Mhubiri 12 aya yake ya 7. Mhubiri 12, Mhubiri. Usikie hii aya imetumika vibaya sana. Nisome. Mhubiri Oh. Mhubiri 12 aya yake ya 7. Soma.
Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa,
Mavumbi huwa yanarudi katika nchi kama yalikokuwa. Ehe.
nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho humrudia nani?
Mungu aliyetoa.
Kumbe Mungu alitoa roho. Kwa hiyo roho inafanya nini? Inamrudia nani? Mungu. Sasa unaona hiyo sentensi? Kuambiwa roho inamrudia nani? Mungu. Unaona hiyo sentensi? Haya, wacha sikiliza sasa uone wanavyochukulia hii andiko, wanavyosema. Hii ni roho, ni uhai, ni pumzi ambayo saa hizi toka umezaliwa umeshaitoa mara nyingi. Na inamrudiaga Mungu tu. Hata saa hizi tu unapumua hapo na inairudisha tu kwa Mungu, kwa sababu mali mbingu na vyote vilivyopo vyote ni vya nani? Sikia hii. Hebu angalia huyu. Wacha nikuonyeshe hii. Hii ni imani ya Kiislamu. Washa. Mimi umekata
Wali.
kule.
Upo.
Aha. Okay, sawa, wacha iwake pole pole. Wakati inawaka tuendelee. Kwa hiyo tunaona kwamba roho nani? Roho inamrudia nani? Mungu aliyeitoa. Mavumbi naye yanaenda wapi? Yanarudi mavumbini, si ndio? Sikia sasa, isikia haya mafundisho ya msikitini. Msikitini ni kubaya. Sikia hii.
Na nini maana ya uhai wa barzakh? Na mtu akiwa hai katika barzakh maana yake ni nini na anafanyaje?
Huyu ni shehe anahubiri.
Ile roho kuanzia inapotoka inapata safari kwenda wapi?
Unaona roho inaanza ikitoka inaanza nini? Inaanza safari, anauliza kwenda wa? Anatoa majibu.
Kuanzia inapotoka inakwenda wapi? Alafu inakwenda wapi? Alafu inakwenda wapi? Na mwishowe inakuja kusimama wapi?
Unaona hizo ruti inayopiga? Inakwenda wapi? Inakwenda wapi? Inakwenda wapi? Alafu inakuja kusimama. Nazingatia hayo maneno, inakuja kusimama na kuja kwenye hayo maneno hayo. Na utamsikia hata soma Qur'ani, hakuna Qur'ani hata inasema hivyo. Hii atasoma hadithi zao huko za kutungiana huko.
Ndio tuelewe maisha ya barzakh yanakwenda vipi. Wanazuoni wanasema kupitia kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kupitia nini? Hadithi. Wewe ngoja kwanza, chukua Petro wa kwanza, Petro wa pili 1:16, nisomee kwanza hii. Hati hadithi. Hadithi. Wanasomeana hadithi. Enda hapo. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro 1:16. Paulo anasemaje? Tufate hadithi za sheha na za wachungaji wako msikiti, wako makanisani, na wenyewe wanasema roho inaenda, inaanza safari. La. Enda. Umefika. Kwa maana Nuru, soma basi. 1:16. Umefika? Ehe.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa
Anasema Paulo ya kwamba hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa nini? Kwa werevu.
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana.
Tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana. Petro wa pili 1:16. Kwa hiyo hizi hadithi zilizotungwa kwa werevu. Na unajua niwaambie kitu wadogo zangu, eh? Hata movie zinaingia hapa. Haya, tuendelee. Kwa hiyo kulingana na wanafunzi kipindi kile, nataka nikwambie ushirikina wa kipindi kile ndio ushirikina ambao Yesu atakuja mara ya pili tena ataukuta. Wa kuamini roho inaonekana, roho inashikika, roho ina mwili, inaweza kulazwa.
Roho ina mwili, inaweza kuchomwa. Huo ushirikina wa namna hiyo walikuwa nao hawa wanafunzi wake, na wengi walikuwa wavuvi, walikuwa wamekaa baharini kule ziwani, wanajua mara wanaona maruweruwe ya ile maruweruwe yale. Sasa ndo tutakuja huko tutayaangalia. Yesu akawaambia, hebu soma fungu la 37 na 8 na usikie. 37.
Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakazani kwamba wanaona nini? Kwa hiyo kumbe roho kulingana na wanafunzi ilikuwa inafanya nini? Inaonekana. Unaona? Haya, na kama inaonekana maana yake inaweza kushikika kulingana na wanafunzi. Na kuna wazungu leo wamekaa mahospitali kuchunguza hivi mtu akifa nini kinatokaga nini? Wanakaaga kuchunguza, wanaweka mananili yao. Ni kwa sababu wameacha Biblia. Biblia ingewaambia roho ni nini. Iko wazi, inasema ni pumzi tu ya uhai ambao Mungu alipuliza puani mwa watu. Wacha sikia. Soma 38 usikie.
Akawaambia,
Akawaambia Yesu. Sasa angalia Yesu anasemaje? Ehe. Mbona mnafadhaika?
na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Kwa nini mnaona shaka katika mioyo yenu? 39.
Tazameni mikono yangu
Sasa Yesu akawaonyesha mikono, akamwambia niangalieni mimi mikono yangu. Ehe. Ehe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Angalieni mikono yangu, miguu yangu, ni mimi mwenyewe.
Nishikeni,
Akamwambia kujeni, nishikeni, shikeni muone.
kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
Kumbe roho haina nini? Haina nini? Mwili wala nini? Hivi kitu hakina mwili, unalazaje? Naona mafundisho ya madhehebu. Hakina mifupa. Unasikia roho inatoka, inaenda mbinguni kuchomwa. Inachomwaje? Haina mwili wala mfupa. Naona hiyo? Hiyo ndo imejaa sasa kwenye walimu hawa. Unaona hawa? Mara wanachukua roho wanaenda nayo huko. Waongo. Roho haina mwili, haina mfupa. Ni kitu ambacho hakishikiki, hakionekani. Hiyo. Sasa kama hakionekani, unasemaje kichomwe moto? Mafundisho ya uongo ndio hiyo. Sasa nisikilize, mpango wa shetani ni nini? Yale majini mnaoangalia kwenye movie yale. Sikiliza sasa, ndo nakuja huko. Mpango wa shetani anataka hivi: mtu akifa, kama ni mama yako, baba yako, bibi yako, anataka uzike, ukishamzika mfunike pale. Anataka uamini kwamba roho haifi, ili aje ile mizimu ile majini na mapepo yale, mizimu ile ije iingie kwenye akili zako, ikufundishe Biblia kwa ndoto, kwa njia ya ndoto na kwa njia ya kukutana na mapepo moja kwa moja. Nikuulize, si umeshawahi kuona watu wamepagawa na mapepo? Yanakaaga wapi? Mbona unaona sura ni ya mtu unayemfahamu lakini amebadilika, amekuwa na mapepo. Unaona hizo? Hizo ndizo roho. Na Biblia ikajua, wewe sikiliza, Biblia ikajua. Hebu soma Timotheo wa kwanza. Sasa hayo yanakuja kufundisha watu siku za mwisho. 4:1. Kaa hapo sasa nikuonyeshe udanganyifu ulipo. Udanganyifu ndo uko hapo. Kaa hapo usikie. Timotheo wa kwanza 4:1 usikie mashetani anakuja kuanza kufundisha. Sikiliza.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho ananena waziwazi kwamba Roho wa Mungu yule si hii.
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Nyakati za mwisho. Nyakati gani wapendwa? Mnanipata vizuri eh? Siku za mwisho wengine watajitenga na imani. Ehe.
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Unaona? Wanasikiliza roho zidanganyazo, halafu na mafundisho ya Kumbe mashetani yanatengeneza semina na yanafundisha siku za mwisho, na watu watajitenga na imani hapo. Funga mkanda, tuanze sasa, tuanze. Biblia ilisema hivi, wewe, Biblia ilisema hivi, mtu akifa harudi tena. Biblia ilisema hiyo. Nisomee Ayubu 7:9, alafu ndo usikie. Ayubu 7:9. Enda hapo. Ayubu 7:9. Ayubu 7:9. Enda usome. Ayubu, Jobu 7 chapter verse number 9. Twende hapo. Nafuta hii. Nafuta hii. Enda usikie. Twende tuone. Ehe. Kama vile wingu lifanyeje, likomavyo na kufanya nini? Na kutoweka. Ni hivyo naye ashukaye wapi? Kuzimuni, si ndio? Hatafanyeje?
Hatazuka tena
Hatazuka tena kabisa. Yaani ukiona mtu ameenda zikwa, hatazuka tena, halafu wala mahali pake.
kabisa.
Endelea kusoma. Hatazuka tena kabisa.
Tumeishia hapo.
Endelea hapo 10. 7, 7, 8, soma twende.
Kwa
Aya ya 8. Tumesoma 7, 9, 10. Ehe.
hatarudi tena
Kumbe mtu akifa akazikwa, harudi tena.
nyumbani kwake,
Kwa hiyo nyumbani kwake harudi tena, halafu
wala mahali pake hata
hapata mjua tena. Unaona eh? Kwa hiyo utaona amepotea, amesahaulika, na mahali alipokuwa anakaa hapata mjua tena. Kidogo. Tulia hapo. Waliokufa wote hawarudi mpaka Yesu aje awafufue. Wacha kidogo. Si wanazikwa, wanaenda wapi kwanza? Wacha tuulize kwanza hili swali letu sasa. Wanarudi wapi wakishaenda kaburini? Enda Mwanzo 3:19. Mwanzo 3:19. Huyu ni Adamu aliambiwa. Si ufike? Ehe. Mwanzo 3:19, enda.
Kwa jasho la uso wako
Adamu akaambiwa, wewe Adamu, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata
hata utakapoirudia ardhi
mpaka utakapoirudia ardhi kwa
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ulitwaliwa, kwa maana
kwa maana
umavumbi wewe na mavumbini. Kumbe mtu akikufa anarudi wapi?
Mavumbini
Wewe ngoja. Akisharudi mavumbini ambako ndo kaburini, si ndio? Atakaa huko lini? Enda Zaburi. Wacha nikupe hii. Kitoka hapo utakutana huko waongo, hata Biblia hawana, hata fungu moja hawana, ni maneno mingi. Chana nao, nakupoteza, taenda jehanamu bure. Haya, hii hapa Zaburi 49:11, 49:11, end up.
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Kumbe wakisha kufa wakaingia wapi? Kaburi. Biblia inasema ni nyumba zao hata milele.
Hata milele.
Wasubiri Yesu hapo. Sasa sikiliza matukio yaliyo sasa. Si nimekwambia hivyo? Kwa hiyo mtu akifa anaenda wapi? Kaburini, si ndio? Na hiyo roho ambayo ni pumzi inaungana na hewa kama unavyoitoa hivi. Imeenda wapi? Imeenda kwa Mungu. Sawa eh? Hiyo ndio hiyo. Sawa, mtu asikwambie oh sijui na wewe, ngoja kwanza. Ngoja nikuonyeshe kitu alafu ndo nije kwa hawa. Uongo. Unaona hii? Kuna watu wamefufuka saa hizi. Eti unarudiwa. Wacha kwanza nikuonyeshe. Enda Mhubiri 3. Mhubiri 3. Wacha kwanza nikuonyeshe hii. Mhubiri 3. Nisomee 19 lakini anzia kwanza 21. Unaona huyu shehe anasema eti inapaa mbinguni inaenda sijui na malaika. Anzia kwanza Mhubiri 3:21. Huyo ni muongo, Biblia inakataa.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu,
Swali linaulizwa hivi, ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda wapi? Juu. Alafu
na kama roho ya mnyama huenda chini?
nimesoma hiyo Biblia, si ndio imeandika hiyo? Haya, weka akili yako hapa sasa. Swali linaulizwa hivi, mwanadamu ni nani anayejua kama roho yake inaendaga juu? Halafu ni nani anayejua roho ya mjusi na minyama mingine, mijusi, kenge, punda, zinaendaka hizo roho zinaendaka chini? Nani anajua? Sasa funga mkanda, enda 19. Share na.
Maana
Haya, enda 19 tusome wote sasa. Kwa maana
linalowatukia wanadamu
linalowatokea wanadamu
linawatukia wanyama pia.
linawatokea na wanyama pia, ng'ombe, punda, mbuzi, kondoo na wengine. Ehe. Jambo moja linafanya nini? Ehe.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Wewe ngoja kwanza. Kumbe anavyokufa mtu ndivyo na mjusi inakuwa hivyo hivyo. Kenge naye anakufa hivyo hivyo. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Maliza hilo andiko usikie.
Na wote wanayo pumzi
Kumbe wote wana roho, wana pumzi moja. Kumbe punda na mtu wako na pumzi. Kama wewe ni bingwa wa kusema roho ya marehemu ilazwe mahali pema peponi, basi ukiona mjusi amekufa panzi, basi na wewe useme hey, Bwana laza mahali pema peponi roho ya panzi hii. Kama wewe ni mjuzi wa kusema hivyo. Mtu na mnyama wako na roho, kwa nini nyingine iende juu na wakati ni moja? Ukifika kwa panzi husemi hivyo. Kwa kuku unachinja tu na kula, hata usemi laza mahali pema peponi roho ya kuku. Ukaseme hiyo. Huyu shehe hajatuelezea wakati kuku akichinjwa malaika wanavyochukua hiyo roho na kupeleka huko, hajasema. Kwa hiyo roho ya mnyama na roho ya mtu ni kitu hii, hamna tofauti. Soma 20. Soma ulipoishia, sikia.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Kando na akili wewe, kando na akili za kumfahamu Mungu na akili za darasani, mwanadamu hana kitu cha kumpita nini? Endelea kusoma.
kwa maana yote ni ubatili.
Soma.
Wote huenda mahali pamoja,
Kumbe mwanadamu na wanyama wote wanaendaka mahali wapi huko? Twende.
wote hutoka katika mavumbi,
Wote walitolewa katika mavumbi, japo mwingine ni kwa kutamka mnyama na mtu ni kwa kuumbwa. Wote walitoka katika mavumbi
hata mavumbini hurudi.
na hata mavumbini huwa wanarudi tena. Tasikia hamna, wanaenda mbinguni. Na mchungaji amevaa tai kubwa kama nanili yale ya katani, imekaa hivi kubwa, amevaa tai kubwa na yuko kwenye mazishi anaendesha ibada. Anasema mnamuona huyu mwenzetu huyu, saa hizi yuko mbinguni anaongea na malaika. Mwambie wewe ni bweha. Kwanza ni mbwa. Biblia inasema wachungaji wa namna hiyo ni mbwa. Umewahi soma hiyo andiko? Umewahi kusoma? Niwaonyeshe. Enda Isaya 56. Isaya 56:10. Ni Yeremia 56:10. Haya, mwingine aende Yeremia 56:10, mwingine Isaya Yeremia, mwingine Yeremia. Ila ni 56:10 usome.
Isaya 56:10 anasema hivi, walinzi wake ni
Ehe. Aha, hao ndio hiyo. Isaya 56:10 ndio hiyo. Sasa enda, wacha wafike wote. Umefika? Safi. Walinzi wake ni nini? Mwingine huyu hapa, shehe huyu. Huyu ni kipofu, ni mlinzi kipofu. Sikia usikie.
Na nini maana ya
Huyu mlinzi kipofu anafundisha uongo.
Walinzi wake ni vipofu, halafu
Wote pia hawana maarifa.
na wote pia hawana nini?
Maarifa.
Biblia hawajui.
Wote ni mbwa waliobubu.
Halafu wote ni nini?
Ni mbwa waliobubu.
Ni mbwa bubu. Yaani hata akiona fisi ananyemelea kondoo nyumbani, hata abweki, inakimbia tu kujificha kwa kichaka. Mbwa wa namna hiyo. Endelea kusoma.
Hawawezi kulia,
Hawawezi kulia, lakini sikiliza wanachokifanya. Hawa ni wachungaji, sikia, soma.
kuota ndoto,
Ila utasikia leo nimeoteshwa. Yuko mama mmoja amekuja hapa kanisani, amevaa moja mbili, tapeli, anataka kukuibia. Amesha kuona, si ungekuja hapa ukasema.
kulala,
Lakini pia huwa wanalala, wanapenda usingizi. Endelea kusoma.
kwenda usingizi.
Wanapenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, hawashibi kamwe.
Naam. Wana hawa ati hawafanyi nini? Toa ndugu ulicho nacho. Kila siku panda mbegu, utabarikiwa, utapokea makontena, utasubiri nini nini. Hujawahi kuuza hata mafungu ya mchicha. Fanya kazi.
Na hao wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Na hao wachungaji wasiosoma Biblia ni mbwa. Si mimi, ni Biblia imesema. Si kweli?
wote pia wamegeuka upande,
Wote pia unaona wamegeuka, wameacha Bwana. Ndio wanafundisha,
wazifuate njia zao wenyewe,
wanafuata mambo yao wenyewe.
kila mmoja kwa faida yake,
Wanataka kila mmoja anatafuta nini?
kwa faida yake.
Hawataki Biblia.
Toka pande zote.
Ndio hiyo. Sawa eh? Sasa turudi pale. Kumbe mtu akikufa makaburi ni nyumba yake hata milele. Hata milele. Sasa waacha uone. Anarudi harudi, tumesoma. Akifa anaweza kurudi au harudi? Harudi eh? Haya tuanze sasa. Wewe tuanze sasa, tuanze. Angalia hapo sasa, twende uone mabalaa. Nchi ya Tanzania imejaa umizimu. Imejaa mafundisho ya uongo. Tuanze.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa nipo katika mji.
Hii inaitwa Wasafi FM, chombo cha taarifa ya habari hapa Tanzania. Huyu mama anasema nini? Yes, hii dunia hii mimi jamani, sijui hata niseme nini. Wadogo zangu amkeni. Uongo umeshatanda kila kona. Sikia.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa nipo katika mji ambao mtu anadaiwa kufariki miaka 5 iliyopita, sasa
Miaka mingapi?
anaonekana akiwa hai. Nikiwa hapa nimefanikiwa kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hilo, lakini pia nimezungumza na ndugu ambao wanadaiwa kushuhudia tukio ambalo alizikwa ndugu yao mwaka 2018 na sasa wamemshuhudia ndugu yao akiwa hai akiwatafuta katika kijiji hiki.
Kwa jina naitwa Jonas Lameck Makita.
Ehe, Bwana Makita tuambie.
Naongea kama mwanafamilia hii.
Ehe.
Yaani huyu ndugu yetu mnamo mwaka 2018 alipatwa na homa, yaani ya kuugua tu wote, mara kifua, mara miguu.
Ehe. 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 Ehe.
Hatimaye ikaonekana kwamba ni mapepo, na tukaamua kumpeleka kwenye huduma ya tiba asili.
Mhm. Ehe. Sawa.
Basi aliendelea hivyo hivyo, baadaye hali ikawa mbaya, mauti ikamtokea.
Eh. Aha.
Basi yalifuata mambo ya kustiri kama kawaida, tukamaliza kila kitu jinsi ilivyo misiba.
Ehe. Ehe.
Huyu tukawa tumesahau
Ehe.
kwa muda wa miaka 5.
Kama ni kwa muda wa miaka 5 toka 2018, hii tukio itokea lini? 2023. Funga mkanda twende.
Hatimaye mwezi huu ilikuwa kama tarehe 14, akawa ametokea sehemu, akamkuta mdogo wake kisimani anachota maji. Basi mdogo wake akamfananisha.
Swali, ungekuwa wewe ungesimama pale?
Haya, enda kitabu cha Nehemia kwanza nikufundishe.
Nehemia
Nehemia, enda sura ya 6.
4:6.
Nimeona wote mmesema unakimbia. Nehemia sura ya 6, nisomee fungu la 11.
Nehemia.
Sura ya 6 fungu la 11. Nehemia, sio Yeremia. Nehemia 6:11. Hamna kukimbia.
Nami nikasema,
Nehemia akasema.
je, mtu kama mimi nikimbie?
Nehemia anasemaje? Nakimbia au anabaki? Nehemia 6:11, anakimbia au anabaki?
Anaendelea kusema, naye ni nani?
Mimi nataka tu hiyo. Hamna kufanya nini? Hamna kukimbia. Unakimbiaje? Na najua hiyo akili mnaipataka kwa movie. Movie ukishangaa mtu ametokewa na jini, anashangaa jini, mbio za hapo. Ni wale tu wasio na Yesu. Wenye Yesu wote unakimbia, unakimbia wapi? Kwa sababu kama amekutokezea hapo kisimani, unaweza ukakimbia akakutokezea huko nako. Sasa unakimbia nini? Mwambie kaa hapo, twende kwa jina la Yesu. Mathayo 5:8 nasemaje? Haya, hata usiende huko. Nataka yani utumie formula za Biblia ambapo haitawezekana hata hizi pepo kukutokea. Unasikia eh? Ukiwa imara katika Biblia utapingana na nguvu za nini? Hesabu 23 23, hiyo ndo tunasoma. Hesabu Numbers 23 23. Pepo itokea wapi tena? Eti shetani siji ni makata si nini nini wewe.
Anasema hivi,
23 23 Numbers.
hakika hapana uchawi,
Waacha watu wafike. Kwa wote wanaosali 23 23 Hesabu. Biblia inasemaje?
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
hapana uganga katika Israeli. Kwa hiyo kwa Israeli, watu watakatifu wa Mungu, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna uganga, marufuku. Kwa nini? Ukimpokea Yesu katika maisha yako, anakaa ndani yako. Sasa Yesu anaweza rogwa? Kuna mchawi dunia hii aroge Yesu aliyemuumba, sio itawezekana. Hii ikatokea. Na hiyo ni kanda ya ziwa huko Geita Geita huko. Wacha twende kidogo. Wacha hiyo si ni moja tu. Mnataka mfuatilie kisa kizima?
Kweli huyo ni fulani. Ikabidi waje kusambaza simu. Hatimaye pale akachukuliwa akapelekwa ofisini, na sisi ndugu tukapata taarifa na tukaenda kwenda kumkuta ni yeye. Vile vile hata jamii, kila mtu akija anasema ni yeye. Taratibu zilifanyika pale, gari ya polisi ikaja ikachukua mpaka hapa kwa kaka yake.
Naangalia dakika yetu 24 sawa?
Yeye kwa majina yake anaitwa Mwashi Rutema, na hapa yuko kwa kaka yake.
Maana sita zimebaki. Mwashi ni majina ya Kisukuma huko kanda ya ziwa huko. Sawa eh? Kanda ya ziwa huko.
Unaona kumtambua kwake kufanana na familia, alafu zile nguo ambazo alizikuwa nazo na ndizo alizokuwa nazo.
Haya. Naona hiyo hatari. Kama ulizika amevaa suti, anarudi iko hiyo hiyo. Lakini nataka niwaambie hii ni mbinu shetani anaenda kuitumia siku hizi za mwisho. Watu wote waliokufa watarudi, watawatokea watu katika maumbo yao na watawafundisha amri za Mungu zimeisha, kwamba sisi tuliokuwa huko tumekufa huko, tumerudi huko. Mungu anasema achaneni na hayo. Ukidanganyika imekula kwako. Iko pale pale. Unaamini hivi Mungu ameshayaondoa hayo yote, hakuna huko. Sisi tulikuwa huko. Hivi swali, ukitokewa na mtu aliyekuwa amekufa na ndio unategemea kwenda huko, utaamini? Utaamini? Wengi wanaenda kudanganywa. Na ndio maana Mathayo 24 fungu la 3 na la 4 walipomuuliza Yesu kwamba tuambie dalili za kuja kwako, aliwaambia hivi, angalieni mtu asiwadanganye. Udanganyifu utakuwa ni mwingi. Hiyo ni moja. Wacha tuende tena ingine. Tulia tu, nataka nikuonyeshe kwamba hii Tanzania imejazwa na haya. Angalia hawa.
Nilifariki.
Hebu angalia kwanza huyu mama eti anasema nilifariki huyu. Hivi nyinyi watu, mimi sielewi hii dunia hii hata inaenda wapi. Hii kwanza hii dunia siishe, mbona ina tabu nyingi? Haya.
Nilifariki.
Na sasa hivi nina furaha kubwa sana kumpata mama yangu kwa mara nyingine.
Hili jambo la kushangaza sana, mtu aliyefariki lakini akazikwa, alafu ghafla anaonekana yupo.
Tulisafiri kwa njia ya basi na tukiwa watu watatu, wawili wanawake na mmoja mwanaume.
Hapo kuna usanii fulani wa kiimani za kishirikina.
Tumeona itakuwa si vyema, lazima tufanye sherehe, tuwaite ndugu, jamaa, marafiki
Unafanyia sherehe nini? Hii ni ya kufanyia sherehe hii.
na yeyote atakayeweza kufika aje ajumuike na sisi katika kusherehekea na kufurahia kumpata ndugu yetu.
Kwa huko niliko nina watoto wawili, lakini hapa nilikuwa niliacha watoto watatu, jumla ni watoto watano.
Yaani huyu alikufa akaenda huko akazaa akaendelea huko. Biblia inasema mtu akifa halu, tuulize kwanza anaweza kuzaa? Mhubiri 9:5. Wacha tusome kwanza Biblia. Niwaambieni ndugu zangu, yaani shetani anaenda kutumia hivi vitu kuliko tunavyofikiria. Kutokufa kwa roho. Mhubiri 9:5 enda mpaka 7. Ukifika sema amina ili tusome.
Amina.
Haya, tuanze tusome sasa. Anzisha tu hivyo. Haya. 9:5 Mhubiri, tuanze. Kwa sababu
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba
kumbe walio hai wote, mimi na wewe tunajua kuna siku tutafanya nini, lakini
lakini wafu hawajui neno lolote,
kumbe wafu wao wanajua. Sasa huyu mtu anazaaje? Mbona haikai akilini? Hebu endelea kusoma.
wala hawana ijara tena,
Hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
hata kumbukumbu lao limesahauliwa. Utasikia leo tunakumbuka kifo cha nani na nani na nani, ndio hii makelele yote. Hii ni sherehe za kishetani. Ni sherehe za nini? Za kishetani. Makumbukizi ya watu wakufa. Biblia ishakataa, kumbukumbu lao linasahaulika. Utasikia kuna 40 ya marehemu na miguu imeenda hivi, wanataka kwenda kula tu. Walafi. Sherehe za ulafi ndio hiyo, za kutaka watu kula tu, kusherekea, kupenda starehe. Tunakumbukia sijui nini, wanavaa mabango alikufa. Hiyo matangazo ni ya nini? Hii dunia iko na watu wakubwa waliwahi kupita wakatikisa hii dunia na wakakufa, hawajawahi rudi. Sembuse nao waha na Wasukuma wanaowaona hapa eti wamerudi. Hala? Cha matatizo. Soma, tuendelee kusoma.
Mapenzi yao na machukio yao na husda yao ilipotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Yame? Ehe. Unaona? Hawana sehemu yoyote katika jambo linalofanyika chini ya jua. Hawajui neno lolote. Mtu anakufa eti mtu anaenda asema naenda kwenye kaburi lake anatoa na fedha. Ukienda kwenye makaburi utakuta kuna vishilingi shilingi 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 shilingi. Ni ibada za mizimu.
Ibada za mashetani, roho chafu, ushirikina ndio huo. Sasa hapo unaenda kutoa sadaka ya nini? Eti ndugu yangu mwingine anaenda kuomba hapo, njoo nisaidie. Huyo ameshapotea, hajui chochote, hasikii. Sasa unaambia nini? Matatizo. Angalia hawa wa.
Bwana, hizi ni ripoti za ITV.
Ni ripoti za
Na Mila.com kutokea mkoani Kigoma, na sasa hivi
mkoa gani? Kigoma, mwisho wa reli. Sasa twende sasa.
na ripoti stori hii kutokea hapa manispaa ya Kigoma mjini, mtaa wa Bangwe. Na sasa hivi nyuma yangu ni umati wa watu ambapo unaweza kusema ni mithili ya watu ambao wanakuja kutalii, wengine wamekuja na smartphone zao, wengine wamekuja kwa ajili ya kusherehekea tu hii sherehe ambayo imetokea hapa. Unaweza kudhani ni sherehe ya harusi, lakini sivyo ndivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limewakusanya watu hawa ambao wamekuja katika mtaa huu hapa Bangwe ni kuja kushuhudia ama kuja kuangalia mtu ambaye alifariki mwaka 2003 na amekuja kuonekana mwaka 2024, ambapo wanandugu wanasema haya ni maajabu, lakini wengi wao wengine wakisema pengine ni imani za kishirikina ambazo zilipoteza mtu huyo ambaye alifariki katika ziwa Tanganyika baada ya boti ambazo alikuwa amepanda kupinduka. Wanandugu wanasema walimzika kipindi hicho na kufanya taratibu zote za msiba na kaburi lake bado lipo, na wameshangazwa baada ya kumuona. Taarifa za kumuona kwake zilitokea mkoani Mwanza, ambapo yeye alikuwa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake katika mkoa huo, lakini kuna mmoja wa wanandugu aliweza kumuona na wakaweza kufuatilia zaidi na wakaweza kugundua kwamba ni ndugu zao, na kubwa zaidi ambalo wanasema wamefanya sherehe ya kuweza kumpongeza ama kusherehekea pamoja na majirani ndugu kadhaa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtu huyo ambaye alifariki mwaka 2003 na kuweza kuonekana akiwa hai. Ambacho kinaendelea sasa hivi ni dua. Mashehe mbalimbali wameweza kufika kwa ajili ya kuweza kusoma dua na kuweza kula chakula kwa pamoja. Na kinachoendelea baadaye, wanasema sherehe haiishii leo, sherehe inaendelea na wanafanya kitchen party cha wanawake. Wanawake wamekusanyika hapa, wataendelea kufanya sherehe kwa ajili ya kuweza kumpongeza baada ya kuonekana. Yeye mwenyewe anakiri kwamba alifariki, lakini mazingira ya kusafiri kutoka mkoani Kigoma mpaka Musoma, kutoka Musoma mpaka Mwanza, yote yako ndani ya video hii kwenye Ayo TV. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho.
Kwa hiyo alikuwa anasafiri kutoka Kigoma, amefia huko, akasafiri akaenda Mara, akarudi Mwanza, eti bado yuko kaburini. Sijui alisafirije. Alafu anakuja kuibuka 2023. Hatari hii. 24 hii.
Sasa hivi kuna ndugu ambaye amepatikana baada ya miaka mingi kufariki. Tutazungumza naye aje atupie pengine historia kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa nyumbani, wakifanya sherehe wakisherehekea ujio wake. Habari Reshe.
Salama bwana, Mungu mwema, tunamshukuru Mungu.
Wewe majina yako ni nani na
Hivi kuna Mungu gani anashukuriwa hapa kwa hii? Ni shetani, mizimu.
Kwa majina mimi naitwa Ali Rashid Natali, na huyu ambaye tunafanya sherehe yake kimsingi ni dada yangu mimi, yaani anatangulia kuzaliwa kisha anafuata mimi. Kwa majina anaitwa Amina Rashid Natali.
alifariki mwaka gani?
Mwaka wa tukio lake la kufariki ulikuwa mwaka 2003 na kuja kupatikana mwaka 2023.
Na mwaka wake wa kuzaliwa?
Mwaka wake wa kuzaliwa amezaliwa mwaka.
Haya, hiyo tuachane nayo, wacha nikuonyeshe ingine. Hiyo wewe unabeba, beba hizo, angalia hiyo. Mwingine huyu hapa kafufuka, angalia. Miradi Hayo TV.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma limetoa ufafanuzi.
Mkoa gani? Kigoma. Tuendelee huko huko.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma limetoa ufafanuzi juu ya taarifa za mwanamke mmoja miaka 40 mkazi wa Kazegunga ambaye anadaiwa kuonekana Novemba mwaka huu baada ya kufariki Oktoba 17 ya mwaka 2018 wakati akijifungua mtoto katika hospitali ya Baptisti iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji na kuzikwa Kazegunga alipokuwa akiishi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Philemon Makungu amesema kuna matukio mawili ya Wakiwa hai, ingawa familia zinasema walifariki. Taarifa zaidi.
Taarifa zile zipo, kuna matukio mawili mpaka sasa ya watu wanaodaiwa kwamba sio kufufuka, ni kwamba wameonekana akiwa hai hapo, inasemekana walifariki. Sasa
Sasa polisi anasema sio kufufuka, ila hivi mtu aliyekuwa amekufa alafu akaonekana, maana yake amefanya nini? Sasa anasema sio kufufuka kwa nini? Yaani wafu watafufuka na watajifanya, watakuja kusema maneno ya uongo yanayopingana Biblia. Kaa makini.
tunafuatilia yote na tunatakiwa tuthibitishe kisayansi. Tulishapeleka vipimo kwamba tuyaletewe majibu. Tukileta majibu tutatoa maelezo yaliyokamilika, lakini nachoweza kusema sasa hivi kwamba bado upelelezi wa yale matukio mawili tunaendelea nao.
Matukio yako mangapi? Mawili. Nilo tulilotoka kuliona na hii. Wote wanaonekana. Haya, hiyo imeisha. Ni kaskazini, kanda ya ziwa Kigoma, eh? Twende tena. Kila kona ya nchi changamoto ni hiyo. Haya, angalia hii. Sasa huyu ndio hatari. Huyu amefufuka, yani alikuwa amekufa akaonekana. Sasa akazua taharuki, maana yeye alikuja anadai shamba lake. Yaani tulipoishia mgogoro tunakuja kuanzia hapo hapo, anadai na shamba langu mimi nataka shamba langu. Sasa wazee hawamuelewi na yeye hawaelewi. Kwa hiyo wakakutana, yani alikuwa amekufa akavuka te. Hiyo hatari sana. Angalia hii. Angalia hii, wacha nikuproject hapo. Watu wamekasirika, hawataki tena hata kuelewa. Yaani
Hata kama amefufuka.
haya.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Kiutu iliyoko wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo
Mkoa gani? Haya.
hali ya sintofahamu imeibuka kwa wananchi wa eneo hili baada ya kutokea kwa taharuki kwa mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Robert Malahiki Lukumai ambaye inaelezwa kwamba alifariki Mei 31,
Unaona walivyoandika kwenye kaburi. Born ni hiyo 10, yani tarehe 10 mwezi wa 8 1975 alikufa. Ya, alizaliwa. Alafu akaja kufa tarehe 31. Anaitwa Robert Maliaki Lukumai, Arusha. Sasa wanaripoti miradi yao.
2024, lakini hii leo watu mbalimbali wamekuwa na taharuki baada ya kudai kwamba wamemuona akiwa yuko barabarani. Wananchi wa eneo hili wamefika katika eneo hili la kaburi kwa kuzungumzia kutaka kupata uhalisia au kupata ushahidi, je, yule ambaye alimzika ni yeye ambaye ameonekana leo au la? Lakini kwa mujibu wa baba mdogo wa marehemu ambaye tumezungumza naye amesema kwamba ni kweli ambaye ameonekana leo ndiye ambaye alifariki Mei 31, 2024, na akasema kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa shamba ambao ulitokea, lakini kwa mujibu wa mtu huyo ambaye anadai kwamba alifariki na baadaye akafufuka, alipohojiwa alisema kwamba ni kweli amerudi, ila anachokubaliana ni shamba lake ambalo mwanzo lilikuwa na mgogoro. Sasa mtoto wake
Kwa kweli useme mwenyewe mmekumbuka umetoka na tukufika na hii tunyadili msalaba akasema
tuliangalia mwili
tuangalie msalaba pale na heshima zote kuondoka ndiye
alikuwa ni yeye, lakini alifariki mwaka gani?
sijajua mwezi mmoja basi mimi nashangaa kwa kwa hai
Moja.
Yaani mzee amechanganyikiwa hata hajui alikufa lini. Yaani ameshangaa huyu bwana amerudi. Haya. Hiki hapa.
Umezungumza, inaweza ikawa ni mambo ya
sio inawezekana.
Ako na wasiwasi. Anasema si, yani ana wasiwasi, kuna kitu anaangalia pembeni pembeni kuona kana ako anaogopa.
Kuna taarifa kwamba alipoulizwa nini kimekuleta, alisema kwamba amefuata shamba.
Sasa wewe kwa zamani shamba hiyo kama anajenga anajua na watu kujenga akaiuza kuuza.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mgogoro kwamba kabla hajafariki alikuwa anataka kuuza shamba.
Tukamnyima.
Kamnyima shamba la nani?
Ya kaka.
Ikatokea vipi?
Sasa sio tukamnyima sisi. Sijajua mimi kwa tukamzika. Sasa kwa sababu sasa utakapokaa huko kama iko wote kwenda, lakini kuuza kuuza.
Takubali kae kwenye kikao kwa maana ya kwamba mjadiliane tena kwamba yeye aseme atauza, nyinyi mtakubali.
Hakukubali.
Hata kama
Tumemwambia ajenge basi. Ajenge sio kuuza. Ya baadaye tukamsolomia kuzaa kwa akajenga.
kwa hiyo nadhani kwamba huu mgogoro wa shamba ndio umepelekea kafufuka.
Ya kwa
Ndio
Haya, sasa kidogo unamwona huyu mzee huyu. Huyu mzee kuna kitu anaenda kusema kinapatana na Biblia, ila mchungaji atakuja kusema kinapingana na Biblia. Sasa kwa haraka, sijui mchungaji ndo huyu, sijui ndo huyo mwingine, sijui. Wacha uone.
Hawa ni Lukumai, lakini walipooa wameoa kwa ambaye mimi ni mtoto. Halisi huyu kijana amefariki Jumapili ya tarehe 23 ndio watu walikwenda kanisani. Ni kweli, lakini tusiamini miungu sio mingine.
Safi. Unaona mzee anasemaje huyu mzee? Tusiamini miungu mingine, maana anajua huu ni ushirikina. Huu si mpango wa Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni mtu akifa akae huko kaburini asubiri Yesu atakuja fanya nini? Asiende mbinguni. Sasa akienda mbinguni Yesu anakuja kufufua nani? Si akae nao huko huko wako huko. Na wewe ulishawaiona mtu umezika angani? Nasikia watu wako mbinguni sasa hivi wanafanya nini? Sikia.
Huyu kijana inatambulika kwamba alisema alikufa kwa ajali, lakini ajali aliyokufa naye, nani aliyekwenda moto alikuthibitisha kama ndio yule? Nafikiri unielewe. Leo tukitaka serikali, na tunaomba waandishi wa habari, kama kijana ni kweli amefufuka, basi watutumie madaktari na kwenda kuangalia kama hakuna mwingine kaburi. Ina maana boma ni la Kiyesu limemzika mtu ambaye sio wa kwao.
Unaona mzee anachokisisitiza eh? Asema watakuwa wamezika mwingine wakifikiri ni wao. Yaani haamini mtu kufa hapo afanye nini? Safi sana. Mimi simjui, lakini akili, unajua vitu vingine hata vitaji usome elimu kubwa. Unakaa tu watu unafikiria tu, nani mwingine shawahi kufa akarudi? Hata kwa akili ya kawaida tu.
Sio ndio wamemzika basi wao kwao, maana hawajaenda kuthibitisha. Na serikali yenu ifukue kwamba kama kweli huyu kijana amekuja, kama jeneza limebaki wazi, basi kama Yesu. Lazima
Mzee anasema kama ni hivyo basi amefufuka kama nani? Kama Yesu. Tupata tena Yesu wa Arusha saa hizi. Yesu wa Arusha. Hey.
sasa mimi nakwambia, lakini ukweli wa naomba hayo TV, naongea ukweli, wacheni kupotosha dunia nchi.
Hatari.
Sasa wakati alipofariki ulishiriki kwenye mazishi yake?
Sijashiriki, lakini baada ya haya nimeshiriki katika watu kwenda kanisani, lakini mazishi sijashiriki. Lakini baada ya kupata neno hili ambalo limezungumzwa sasa hivi, nilitafakari sana, kwa sababu binti huyu aliyemzaa huyu kijana ambaye alikuwa amefufuka ndio mzao wa kweli.
Tulimzika mtu na tukafanya na tumagane tulikula. Tulikula na chakula tukapiga. Tumerudi mzee kumzika ametolewa pale nao na tukamleta kulelewa akazikwa kule kuzikwa. Na tukaleta na mashaka ya Mungu.
Wewe uliangalia mwili wakati wa
Haya, yule mzee alisema tusilete miungu mingi.
Mingine.
Sikiliza sasa, mchungaji Luka yeye anaingia yeye, naye anasemaje?
Nilikuja chukua nyumbani kwangu kwamba kafa, na nilikuja hapa mwili umechukuliwa mochwari, nilikuta mwili umeshaweka huko ndani. Kwa hiyo baadaye niliandaa ibada ya mazishi.
Ulifanikiwa kuona mwili kabla ya kuuzika?
Kabla ya kuzika lazima ufukuliwe uso wake, ndipo tuangalie uso baadaye. Ndio baadaye.
Je,
Kitu hapa
unahisi mlizika nini kwenye kaburi?
siwezi kaeleza kwamba nimezika nini, ila nachukua tulizika mwili ambao unaonekana machoni. Lakini siwezi nikajua hiyo.
Kama uweze kujua, ina maana kwamba kama mlimzika au pati siku tarehe 31 mwezi wa 5, leo hii ni tarehe 30 mwezi wa 6, mwezi umepita, mmemuona tena, ni kwamba amefufuka.
Sina kama nimekuona nimepata mpaka ngapi.
Tunaweza kusema.
Mchungaji amesema amefufuka. Yule mzee akasema miungu. Swali, aliye sawa na Biblia ni huyu mzee au ni pasta? Kwa hiyo huyu kwanza, huyu mchungaji alitakana ampe yule mzee kanisa ili afundishe. Waachane na hii kazi, ishamshinda. Aachane na kazi ya kuhubiri, ishamshinda, afanye kazi nyingine. Na wewe unasema eti amefufuka. Tari sana.
Ni binamu wa marehemu. Marehemu alikuwa amegongwa maeneo ya Ngarenaro. Alipogongwa tukapigiwa simu.
Haya, nafikiri hiyo mmeipata, si ndio eh? Sasa enda, wacha tuone sasa. Nataka niwafundishe kitu ambacho shetani anakifanya kwenye haya matukio. Enda Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili 11. Nisomee fungu la 12 mpaka 14. Enda usome. Wakorinto wa pili, Second Corinthians 11 12. Nisomee hiyo. Nisomee mpaka 14. Nikuonyeshe kile ambacho shetani anaenda kukifanya.
Wakorinto wa pili.
11, 12 na 14. Soma. Ehe.
Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi.
Sawa. Ili niwapinge au watafutao nafasi wasipate nini? Enda 12. Enda 13.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Kwanza hao ni mitume wa uongo
watendao kazi kwa hila,
watendao kazi kwa hila.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Aha, sasa kidogo mchezo unaoanza kuonekana hapo. Mtume wa uongo anajifanya awe mtume wa nani? Wa Kristo. Endelea.
Wala si ajabu,
Anasema hicho kitu msikione kitu cha ajabu.
maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Shetani mwenyewe anajigeuza awe kama malaika wa mbinguni. Shetani mwenyewe anajigeuza awe kama malaika wa mbinguni. Maana yake ni nini? Shetani anaigiza walivyo malaika. Na roho za mashetani hizi zitavaa maumbo ya ndugu zetu waliowahi kufa, zitakuja nayo. Wewe saa hizi tu zoea tu kukaa pale, unaona Shumileta amepotea, pyu, anarudi tena. Sijui Makata, sijui Maimuna, ile majina yote ya majini. Wewe kaa tu kwenye TV yako, kaa pale angalia, unatengenezewa akili ya kufikiri kwamba haya mapepo yana mwili sawa kama wa kwako, ili siku nyingine likija limejifananisha na mama yako, baba yako, bibi yako, babu yako, mjomba wako, ndugu yako mwingine, Ufikiri ya kwamba ni yeye, kumbe ni shetani anazungumza ndani. Nisikilize, na huu mtindo ya kuwa inachukua maumbo, wacha wewe nikwambie uone hatari shetani aliyoifanya. Si unajua kule Edeni shetani alikuwa na mwili wa malaika wakati alipotupwa kutoka mbinguni, maana alikuwa malaika. Lakini Edeni alipoenda kumtokea Adamu na Hawa, aliwakuta akiwa na umbo gani? La nyoka. Aliitoa wapi? Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kubeba maumbo ya vitu. Ukashangaa linatembea hivi, ni mtu na tai safi kabisa, unajua ni mchungaji, kumbe mchungaji pepo muongo. Na kwa sababu Wakristo katika zama hizi, nisikilize vizuri, wanapenda kuimba tu nyimbo tu za ajabu tu, hawasomi, ni mangoma tu kupiga piga tu na kucheza kanisani. Chezea chezea Yesu, chezea tu, tembea tukuone, na hawajai muona. Chezea Yesu, chezea, bariki bariki, na kukatika tu, kukatika tu, kukatika tu, kukatika tu. Hizo nyimbo wanasahau kusoma Biblia. Mahali fulani nikawakuta wanacheza, wanasema shetani akija piga teke huku huku kule. Nikaangalia nikasema huu nao ni wazimu mzuri. Yaani nahitaji uwe mjinga sana hata kuimba hizo nyimbo. Shetani upige teke, shetani. Shetani upige teke, eti akija piga teke teke kule. Shetani teke. Na Wasabato nao nikawakuta mahali fulani wanaimba nyimbo za kijinga, za kipumbavu. Eti wanasema, wanaimba shetani akija sote tupo tayari. Wanaenda hivi, wanaenda hivi. Shetani akija sote tupo, wanaenda hivi, pande zote tuna kanyaga kanyaga. Nikasema hawa ni wajinga na wamewafundisha watoto eti na kale kawimbo ka kanyaga, piga makofi tucheze, tutamshinda. Eti shetani akanyagwe alafu apigwe nini? Yaani in and out, makofi ya njoo natoka, apigwe makofi alafu tucheze, tutafanya nini? Shetani anashindwa hivyo hiyo. Hivi mnamjua shetani? Na watu wanafundishwa eti shetani lina mapembe jekundu au jeusi, si mnaambiwa hivyo? Na linakaga kwenye moto unawaka, ile ya tupa tupa. Yaani hata yule aliyeimba huo wimbo ni mjinga, yaani haelewi Biblia. Na ujinga sio tusi, yaani ni ujinga kwa sababu alitunga wimbo akiwa hajui Biblia ni nini. Eti tupa tupa, akaenda hapo akamkuta shetani mzuri sijui na nini na nini peponi. Huko huko peponi huko ni wapi? Hakuna hapo. Wewe ukifa tulia hapa kaburini, uwe mtakatifu, uwe mtenda mema na mabaya, wewe kaa hapo, subiri Yesu atakuja. Na nitakutolea andiko hapa, Yesu atakuja atawakuta wote kaburini, si jehanamu, si peponi huko. Na wengine wakaimba jehanamu panatisha. Unaweza kusikia hizo nyimbo hizo eh? Ziko huko nje, msijifanya mzijui. Ziko huko nje. Mtu anacheza kula na tajiri na Lazaro. Mtu anachoma moto yuko huko. Wewe ushawaiona wapi kuna shimo linawaka moto? Wapi? Jehanamu hiyo iko mwishoni. Siku Yesu akirudi utakutana na hiyo. Hiyo tutakuja tuiangalie hiyo. Siku nyingine nikija nitakwambia Yesu atakujaje, ataondokaje. Siku nyingine nikija. Lakini leo huo ni uongo. Niwaambie ndugu zangu, shetani ukitaka kumshinda si kuchukua Biblia na kulala nayo kwa mchago. Mnanipata vizuri? Si kuchukua Biblia na kulala nayo wapi? Yaani mimi hata kutembea na Biblia nimeishika hivi. Yaani kutembea na Biblia nimeishika mkononi hivi, natembea mtaani.
Kwanza naogopa maana najua hicho kitabu kinahitaji kujifunza, yaani kama sikielewi bado kinahitaji kujifunza. Yaani mtu anabeba Biblia kubwa, Biblia yenyewe inampeleka, yaani hiyo aliyoibeba yenyewe inamtangazia hukumu ya kwenda jehanamu, na bado amebeba, anatembea mtaani, anaenda kanisani Jumapili. Hii mafundisho ya Roma, mafundisho ya upapa yameteka wa. Amkeni, amkeni, ni hatari, ni hatari wadogo zangu. Shetani atachukua maumbo ya vitu, atakuja navyo. Wewe enda Mathayo 4. Mathayo 4 nikuonyeshe. Eti shetani unakanyaga mateke kabisa kabisa, shetani mateke, piga piga kule. Naomba unisomee fungu la pili na la tatu. Yesu baada ya kufunga jangwani alikutana uso kwa uso na shetani akiwa na umbo la malaika. Wacha ile mnaona eti mnaona kwenye movie, ile movie ya Yesu ni ya uongo ile. Nawaambia yote hiyo ni ya uongo. Ya kweli nyoka eti akaja anatembea hivi akamwambia ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu. Hakuja kama nyoka. Hapo alikuja kama malaika. Soma hiyo andiko.
Kisha Yesu
Haya, ngoja. Haya, enda. Kisha Yesu
alipandishwa na Roho
ili
ili ajaribiwe na Ibilisi.
aka
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
mwisho
Mwisho akaona njaa.
mja
Majaribu akamjia,
shetani akakujia Yesu akaambia nini?
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Wangekuwa watoto wa leo na watu wa dini wa leo, shetani alipokuja angekutana zile huku huku teke teke teke, wapi ku? Yesu alifanya hiyo. Shetani akija eti tuko tayari tunakanyaga. Mbona Yesu hakukanyaga? Ingekuwa watu wa dini wa leo wamefundishwa ni kupiga makofi, shetani hapo hiyo siku angekutana na makofi na mateke. Lakini Yesu akatufundisha vita yetu si ya damu na nini na nyama, si ya mateke na ngumi. Yesu alimwambiaje? Sikiliza sasa. Akamwambiaje?
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
Weka kituo. Ati akamwambiaje?
imeandikwa,
Swali, Yesu alikuwa amesoma, alikuwa hajasoma? Amesoma. Alimwambia shetani, it is written. Imefanya nini?
imeandikwa,
Imeandikwa. Manake Yesu alikuwa anajua kuna maandiko na aliyasoma, akamwambia shetani imeandikwa hivi. Wewe si usome na yeye shetani, unafikiri yeye aliishia hapo? Hakuishia hapo. Wewe enda soma, sikia.
mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Angekuwa mtoto wa leo anayependa mikate. Unajua kipindi cha Wayahudi walikuwa wanajua mikate ni mitamu, maana ndio kilikuwa chakula kikuu cha kwao. Ingekuwa kwa Watanzania ingekuwa ni ubwabwa. Na najua siku ya ubwabwa wote mpaka wanaoga. Sasa shetani anakuletea ubwabwa, alafu ubwabwa wenyewe ni sembe. Hapa anakujaribu kwa huo. Mimi najua wewe fuata tu kwenye ubwabwa utaona foleni yote iko vizuri. Ila ugali maharage sijui niende, sijui tafakari. Weka ubwabwa uone. Sasa una njaa ya siku mingi, siku 40 Yesu ana njaa ya siku 40, alafu anaambiwa badili mawe haya yawe mkate ukule ushibe. Na ndio unajua hiki ndicho chakula chenyewe nachokijua mimi na ni kitamu. Yesu akamwambia usifikiri nikiwa na njaa ndo ninakuwa sasa ni wa kupelekwa pelekwa.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Kwanza nimekaa siku 40 hapa, ninaweza nikaendeleza tena. Mtu hataishi kwa mikate tu, ataishi kwa imeandikwa. Nasikia mateke, shetani akija makofi, mateke. Wewe chunga, tafuta mijusi, sawa? Tafuta nini? Mijusi, siafu, hizo ndo za kukanyaga, ila sio shetani. Wewe aliposema tu imeandikwa, Yesu mwenyewe, sikiliza shetani alisemaje, soma.
Kisha Ibilisi
Kisha Ibilisi akamchukua mlima,
mji mtakatifu,
mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini,
ehe, aje fanya nini? Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe wapi? Ehe,
kwa maana imeandikwa.
wewe ngoja. Shetani anasema naye imefanya. Kwa hiyo shetani naye akamwambia Yesu eti imefanya nini?
Kwa maana imeandikwa,
Kwa hiyo alimfuata Yesu pale pale ilipoandikwa imeandikwa. Kwa hiyo Yesu na shetani walishindana kwa maandiko, si kwa mateke na nini.
kwa maandiko na nguvu.
Chunga sana, epuka nyimbo hizo za mashetani, hazikufundishi vizuri. Shetani asili yake ni malaika kabisa, mzuri, mweupe, hajawahi hata pembe, hata hii, hata mkia hana. Ni watu wamewafundisha ili siku shetani ukimuona ufikiri ni malaika. Na ndio maana Paulo, enda Wagalatia nikuonyeshe, Wagalatia 1:6. Wagalatia, usifikiri kila unayeambiwa ni malaika ndo malaika wa kweli. Hata malaika wako walio wazi, waongo. Wagalatia 1:6. Kwa hiyo huu ukweli, sikilizeni, tunautetea kwa watu, tunatetea mpaka malaika. Akikuja malaika na mafundisho ya ajabu, tunasema we malaika si wa kweli, hata kama amevaa maumbo ya malaika. Unanisikia? Huu ujumbe unatetea hii imani kwa malaika, wanadamu, mpaka na yaani yeyote atakayekuja kama anaenda kinyume na neno la Mungu, tunasema imeandikwa. Nisomee Wagalatia 1.
Nastaajabu kwa
Nastaajabu kwa kuwa
mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita
mnamwacha upesi yeye aliyewaita
katika neema ya Kristo
katika neema ya Kristo
na kugeukia injili namna nyingine
na kugeukia injili ya namna nyingine,
wala si ingine,
wala si ingine ila
lakini wapo watu wabishao
wewe soma nani hapo ndo point. Lakini
Lakini ijapokuwa sisi au malaika
Paulo anasema ijapokuwa sisi mitume au malaika wa wapi?
wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Wewe Paulo analaani hadi malaika. Anasema ikiwa sisi au malaika akatokea mbinguni akadai ametoka wapi? Mbinguni, ila akaja kufundisha injili nyingine kando na hii, alaaniwe. Unafikiri alikuwa anajuaje? Alikuwa anajua hata malaika wako waongo wa shetani waliofukuza naye. Sawa? Wako malaika waongo waliofukuzwa na nani? Na shetani, wakatupwa chini. Kwa hiyo kama akikuja na injili ya uongo unafanya nini? Unakataa. Nasoma fungu la mwisho tunaishia hapo, sawa? Yohana 5:28. Yohana 5:28. Watu wote walioko makaburini Yesu atawakuta wapi? Atawakuta peponi, jehanamu ama wapi? Soma. 5:28 Yohana.
Msistaajabie maneno hayo,
Msistaajabie maneno hayo. Kwa nini?
Kwa maana saa yaja
Saa inakuja,
ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake.
watu wote wako wapi?
Makaburini.
Si mbinguni wala jehanamu. Watasikia sauti yake, nao
Nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
kwa wale kwa ufufuo, watenda mema kwa ufufuo wa uzima, watenda mabaya
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
hiyo subiri, wako pale makaburini. Sawa? Haya, tuombe alafu tuishie hapo. Sawa? Haya. Haya, tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu unayetupenda, tumekuomba uanze nasi tunapoanza, na kweli wewe umekuwa pamoja na sisi toka mwanzo, lakini pia tukakuomba umalize nasi, na wewe kweli umekuwa mwaminifu. Asante kwa nafasi ambayo umeitoa. Asante kwa ajili ya somo hili na kwa ajili ya watoto ambao wameendelea kusikiliza kweli yako na hata wengine wanaotusikiliza kutoka mtandaoni. Tunakushukuru sana Baba. Jioni hii tunapohitimisha, tunaomba tena uendelee kuwa pamoja na sisi. Walinde watoto wako na watumishi wako, uendelee kuwa pamoja nao, useme nao, wasaidie zaidi kwa Roho wako mwema, waelewe zaidi zaidi kwa kuwasadikisha, na jina lako litukuzwe. Wanapoendelea na shughuli zingine, endelea kuwa pamoja nao, waongoze, wapatie hekima, akili na hata maarifa. Nasi tunaporudi majumbani, endelea kuwa pamoja nasi, tuongoze tuanzapo hata mwisho, tuepushe na ajali, tuepushe na mikosi, balaa na kila namna ya nguvu za yule mwovu Ibilisi. Asante kwa sababu utafanya hivyo Baba yetu. Asante kwa sababu wewe utatulinda hata kile ambacho tumekuomba hatujakuomba utatupatia. Tumeomba na kushukuru kwa imani tuliyo nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.